Dodoma ni Kuringe Mongi.
Baadhi ya wasomi, wanasiasa na wananchi wa kawaida jijini Dar es Salaam wamewamwagia pongezi wabunge kwa walichokiita ujasiri wa kuibana serikali dhidi ya vitendo vya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma kama ilivyoainishwa na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Aidha, wamesema msimamo huo wa pamoja wa wabunge umeonyesha kwamba wameanza kutambua kuwa nchi ni muhimu zaidi kuliko vyama vyao na kwamba katika masuala nyeti yanayohusu maslahi ya umma wanapaswa kushikamana na kuitaka serikali kuwajibika ipasavyo. Kuhusu mawaziri wanaodaiwa kushindwa kutimiza wao, wamewataka kupima malalamiko dhidi yao na kuwajibika wenyewe kwa kujiuzulu ili kupisha uchunguzi na haki kutendeka. Wamesema uwajibikaji ni jambo muhimu na la kiungwana kwenye serikali yoyote inayofuata utawala bora na uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za nchi. Aidha, wamesema wabunge wanayo haki kuhoji matumizi ya fedha za umma kwa kuwa ndio wanaohusika katika kupitisha bajeti.
Mimi sijui aliyenyoshewa kidole, lakini kama unatuhumiwa, kimsingi mahali ambapo pana serikali ambayo inawajibika, ukinyoshewa kidole maanake watu wanataka kusema kwamba hawana imani na wewe. Kwa hiyo unatakiwa uwajibike kwa kuondoka, ukae pembeni ili haki iweze kutendeka, kama wana uchunguzi wa kufanya, na kama kamati zile za matumizi ya umma zinasema kwamba kuna kasoro, sasa lazima zile kasoro zirekebishwe.
Ni ukurasa mpya katika siasa za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ujumla, ofisi ya mkaguzi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndiye macho ya serikali kuhakikisha kwamba pesa iliyoidhinishwa na Bunge kwa matumizi ya miradi na uendeshaji wa serikali zinatumika kama zilivyoidhinishwa na Bunge. Sasa inapobainika kwamba kuna matumizi hovyo yasiyozingatia taratibu na kanuni za matumizi ya fedha za serikali, kwa kweli inatia mashaka na si dalili nzuri kwa taifa linalotaka kuotesha na kuendeleza misingi ya uwajibikaji katika uendeshaji wa serikali na taasisi zake.
Wabunge kwa kutokana na maslahi ya nchi wanapoungana kati ya wapinzani na wale ambao ni wa serikali ndani ya bunge, kunakuwa hotuba ni kali na maelezo ni makali. Hii ni kwa sababu wameanza kutambua kwamba nchi ni muhimu zaidi kuliko vyama. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri tu.
Mapungufu makubwa.
Sekta binafsi imetakiwa kuwa mshirika mkuu katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kile kinacho